Somo ambalo tuko nalo tunajifunza kuhusiana na somo la neema ya msalaba, neema ya msalaba. Na nilisema siku ya kwanza nikasema kuna kipindi tutashindwa kufika mahali, kuna kipindi tutashindwa kufanya baadhi ya vitu kadha wa kadha kwenye maisha tulionayo, ni kwa sababu tu hatuna maarifa ama hatuna taarifa sahihi zinazohusiana na kile tunachopitia ama kile tulichonacho kwa kipindi hiko. Na kwa sababu hiyo nikasema wiki hii sitakuwa mwinjilisti sana. Wiki hii nitahakikisha tunapata maarifa ya kutosha, kwa sababu tunaamini maarifa ni nguvu. Wazungu wanasema information is power. Kwa hiyo tunaamini tukipata taarifa za kutosha, kuna namna tutabadilika, namna tunavyowaza, namna tunavyotenda, namna tunavyoongea, na hatima za kwetu zitabadilika. Niliwahi kusikia maneno haya mahali fulani na niweze kuyazungumza tena mahali fulani. Wanasema ukibadilisha unachosikiliza mara zote utabadilisha unachowaza, na ukibadilisha unachokiwaza mara zote utabadilisha unachokizungumza. Ukibadilisha unachokizungumza utabadilisha unachokitenda, na ukibadilisha unachokitenda utabadilisha tabia yako. Na ikitokea ukibadilisha tabia, maana yake umebadilisha hatima ya maisha ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wiki hii tutakuwa na wakati mzuri wa kuweza kusikiliza neema ya msalaba. Hebu nisaidie kusema neema ya msalaba. Na siku ya jana tulikuwa tumeanza kuangalia neema ya kwanza tunayoipata kutokana na msalaba. Na nikasema msalaba umetupa kubadilishiwa mahusiano yetu na Mungu. Msalaba umetupa kubadilishiwa mahusiano yetu na Mungu. Ni pointi ambayo niliisema jana na nilieleza vizuri kwa wale ambao walikuwepo jana. Nirudie tu kwa faida wale ambao kwa namna moja au nyingine jana hawakuwepo, lakini nilizungumza vizuri nikasema, kabla Yesu hajaenda msalabani tulikuwa watu wa Mungu. Tulikuwa watu wa Mungu. Lakini unaona mara baada ya Yesu kwenda msalabani, maandiko yanatuonesha wazi kabisa tunatoka kuwa watu wa Mungu tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho kwa mtumishi, watumishi wa Bwana. Tupungiane mikono namna hii, alafu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Sawa sawa kabisa. Nikasema neema ya msalaba ama msalaba umetupa kubadilishiwa mahusiano yetu na Mungu. Na nikasema ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi mstari ule wa 26 na 11, jana tuliusoma, kuna mahali Mungu anamwelekeza Musa, anamwambia Musa, nenda kawaambie wana wa Israeli, wao watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wao. Na nikasema ilikuwa ni ngazi ya kimahusiano baina ya Mungu na wana wa Israeli. Kipindi Mungu anasimama kama Mungu kwao, lakini wana wa Israeli wanasimama kama watu kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anapoangalia kutoka juu mbinguni, kuna namna anakuangalia wewe na kuna namna ananitazama mimi. Lakini kabla hajakupa nafasi ya vile yeye anakutazama wewe, kuna namna wewe mwenyewe inabidi ujipe nafasi kabla hujamtazama Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay, ngoja niiweke hivi. Maandiko yanasema awazavyo mtu nafsini mwake mara zote ndivyo alivyo. Katika tafsiri nyingine, kama hujaweza kujipa thamani, kama hujaweza kujipa thamani, ni ngumu sana watu kukupa wewe thamani, kwa sababu mara zote watu watakupa thamani ile unayojipa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninarudia tena, kama hujaweza kujipa thamani wewe mwenyewe, kama hujaweza kujipa thamani wewe mwenyewe, ni ngumu sana kwa watu kukupa thamani, kwa sababu kinachofanyika, thamani ile ile unayojipa ndiyo watu wanayokurudishia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kabla Mungu hajatengeneza mtazamo wa kukutazama wewe, ni lazima ndani ya moyo wako uwe na picha ya wewe ni nani mbele za Mungu. Unafananaje mbele za Mungu? Una nafasi gani mbele za Mungu? Kwa sababu nafasi unayojipa ama vile unavyojiona ndani yako mbele za Mungu ndivyo Mungu atakavyokuchukulia, ama ndivyo kiwango ambacho utakachoweza kukutana na Mungu wako. Haleluya, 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 haleluya.
Wapelelezi walivyoenda kuipeleleza ile nchi, maandiko yanasema wakakuta mijitu mikubwa. Biblia inazungumza habari ya wana wa Anaki. Yalikuwa ni majitu makubwa, yalikuwa yana vidole vitano kama vya kwetu. Walikuwa na vidole zaidi ya mitano, ilikuwa ni mijitu mirefu, inafananishwa na sifa za Goliath. Ndio Biblia inapozungumza habari ya wana wa Anaki, wanafananisha na sifa za Goliath, kwamba ilikuwa ni mijitu mikubwa, mijitu yenye nguvu, mijitu ambayo ilikuwa na sifa ambazo ukiangalia katika namna ya kibinadamu zilikuwa sio za kawaida kawaida. Yangetokea kwenye nyakati tulizokuwepo leo, tungezungumza habari ya mizimu, tungezungumza habari ya majitu ya ajabu, tungesema umekutana na jitu la ajabu. Kwa hiyo wapelelezi walivyofika, walipatikana aina mbili za watu ambao walipata majibu. Wa kwanza waliona mijitu mikubwa, na walivyoona mijitu mikubwa, maandiko yanasema na wao wakajiona kama mapanzi. Uone mahali yale majitu yakiwaambia wapelelezi ninyi ni mapanzi, lakini unaona wale wapelelezi wakijipa majina, wakijipa nafasi mbele za wale watu, wakisema na wale watu walituona sisi kama mapanzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja niweke vizuri, utanielewa vizuri zaidi. Kuna mtu mwingine kabla hajaingia kwenye chumba cha mtihani, ndani ya moyo wake anachoona ni ushindi kabla hajafanya mtihani. Lakini kuna mtu kabla hajaingia ndani ya chumba cha mtihani, anachokiona ndani ya moyo wake ni kushindwa kabla hajafanya mtihani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu hawa wawili wakiingia ndani ya chumba cha mtihani, ile tu ya kwamba kabla hawajaingia kwenye chumba cha mtihani, kuna namna wanajiona ndani yao, kuna namna wanajitazama ndani yao. Kuna asilimia kubwa sana vile wanavyojiona ndani yao ndo yawe matokeo hata mara baada ya mtihani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini nazungumza hivyo? Nazungumza kwa sababu nafasi unayojipatia, thamani unayojipatia ndiyo ambayo watu watakupatia. Wapelelezi wao walijiona ni kama mapanzi mbele ya wale wana wa Anaki. Na kweli walikuwa mapanzi, kwa sababu hata walivyorudi kwa Musa wakamwambia Musa, tumekuta mijitu mikubwa. Kwa kweli ile nchi ina maziwa na asali, lakini tumekuta mijitu mikubwa. Lakini angalia, kuna hawa wawili Joshua pamoja na Kalebu, walivyofika wakasema ni kweli kuna mijitu mikubwa, lakini mijitu mikubwa ile kwetu sisi ni chakula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ona, kuna watu ambao wanaona mijitu mikubwa kwa wao imesimama na wanajiona kama mapanzi. Kusema wao ni mapanzi ni kama walijizalau, waliona kama hawana uwezo wa kufanya jambo lolote. Lakini kwenye eneo hilo hilo kuna watu ambao wamewaona majitu makubwa, hawajioni wao kama mapanzi, wanaona kama fursa, kwa sababu wanasema hii mijitu mikubwa kwetu sisi ni fursa, kwetu sisi ni chakula, kwa sababu lazima tupate maziwa na asali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani nikuvute mtumishi wa Bwana, kuna mahali unashindwa kuvuka kwa sababu thamani unayojipa, nafasi unayojipa. Kuna mtu unajua kutanaga na watu kwenye familia, mimi najua tu hii familia mnipendi, hata kama anapendwa, lakini as long as ndani ya moyo wake ana kitu moyoni mwake ashajua kwamba yeye hapendwi, hata akionyeshwa upendo unakuwa hauna maana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu ashajua kwamba kwenye ofisi aliyokuwepo mara zote watu wanamchukia, kwa hiyo atasimama na kusema mimi najua hii ofisi mnanichukiaga, lakini kiuhalisia hata wakimuonyesha upendo, lakini kwa sababu kuna namna amejiona, kuna namna amejiweka mahali fulani, kuna namna amejiweka hapo mahali fulani. Okay, ngoja nitumie mfano huu mtanielewa. Kila darasa waga lina kichwa wa darasa. Narudia, kila darasa, kwa wale waliopata neema kuingia darasani, kila darasa uwaga kuna kichwa cha darasa. Mnaingia kwenye mtihani, mnajua kabisa wa kwanza wetu ni fulani, wa pili ni fulani, wa tatu ni fulani, na anaitwa kabisa kwamba huyu ndo kichwa wa darasa. Sasa angalia, kwa sababu unaingia kwenye chumba cha mtihani tayari ukiwa na mtazamo wa namna fulani, kinachoua usifanye vizuri ama usifike kwenye nafasi ya juu, si kwamba hujui, lakini ndani ya moyo wako kuna John tayari umeshamweka ni wa kwanza. Wewe kama utashika ni nafasi ya pili, ya tatu na kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uko mahali unauza, uko mahali unafanya biashara, kuna mentality umeshajiwekea kwamba mama fulani vitumbua vyake ni vizuri, hata nipike vitumbua vizuri kiasi gani siwezi kufikia vitumbua vya mama fulani.
Kwa hiyo automatically, yani unapeleka vitumbua vyako, lakini unajua mama fulani ataanza kwanza kumaliza vitumbua, alafu mimi nitafuata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana maandiko yanatusisitiza kusema na kusema ya kwamba sisi ni wa juu na sio wa chini. Haijalishi ni wangapi wanafanya kitu kama cha kwako, lakini cha kwako ni cha tofauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ningepata watakatifu wa Bwana wachache. Nasemaje? Haijalishi watu wanafanya mambo mengi yanayofanana kama na ya kwako, lakini lazima cha kwako kiwe cha tofauti. Lakini ili kiweze kiwe cha tofauti, kwanza ni lazima ubadilishe utofauti kuanzia ndani, kuanzia namna unavyojiona, kuanzia namna ulivyo, kuanzia namna unavyofanya mambo yako. Kunaweza kukawa kuna wahubiri wengi, lakini I'm talking to myself. Mfinanga atakuwa mhubiri wa tofauti. Sio kwamba nawadharau wengine, lakini nazungumza kwamba kuna namna ninavyojiona. Kwa sababu gani? Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa nini nimezungumza maneno hayo yote na kuna watu wananiangalia sana? Kwa nini nazungumza maneno hayo yote? Nazungumza hayo maneno yote kwa sababu gani? The moment, wakati unajua nafasi yako mbele za Mungu, wakati unaelewa uhusiano wako na Mungu, wakati unaelewa msalaba umebadilisha mahusiano yako na Mungu na yamekupeleka mahali pa juu sana, yamekupeleka eneo kubwa sana ambalo unaweza ukahusiana na Mungu kwenye level ya juu sana, ndo wakati ambapo maisha ya kwako yanabadilika. Sijajua kama nawahubiria watu. Nimesemaje? Kipindi unajua kwamba msalaba uliweza kubadilisha mahusiano yako na Mungu, kipindi unatambua ya kwamba msalaba uliweza kubadilisha mahusiano yako ya Mungu, ndo kipindi maisha yako yanabadilika. Nisaidie kusema amen. Alafu kama umekaa na jirani yako, mwambie jirani, concentration peleka kwa mhubiri. Hajasikia, mwambie jirani, concentration yako peleka kwa mhubiri. Mwambie muangalie mhubiri jirani. Mwambie jirani, muangalie mhubiri jirani. Hajasikia, mwambie jirani, muangalie mhubiri jirani. Tikisa tena jirani, mwambie jirani, mtazame mhubiri. Mwambie ni wakati wa neno. Mwambie ni wakati wa neno. Yesu alivyowatokea wanafunzi wake, maandiko yanasema alivyowatokea Tomaso hakuwepo. Na kwa sababu Tomaso hakuwepo, Tomaso akafanyika kuwa miongoni mwa watu waliokuwa na imani haba. Kwa sababu gani? Hakuwepo. Kuna watu kanisani vile vile Yesu waga anatokea afu anakuaga hawapo, japokuwa wamekaa kwenye mabenchi. Narudia, kuna watu kanisani Yesu waga anatokea alafu Yesu anawakuta hawapo, japokuwa wamekaa kwenye nini? Kwenye mabenchi. Hujawahi kupitoka na gari kituoni, gari lako umekata na tiketi, japokuwa uko kituoni umekaa. Nauliza, hujawahi kupitwa na gari kituoni wakati una tiketi ya gari fulani linaenda mkoani, umesimama na tiketi yako na gari imekupita? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie jirani, hajasikia, mwambie jirani, kaa vizuri na tiketi yako, gari lisikupite. Piga makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nikasema msalaba umetupa kubadilishiwa nafasi. Tulikuwa watu wa Mungu, sasa hivi sisi sio tena watu wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Hiyo ni nafasi ya kwanza. Tuangalie nafasi ya pili. Fungua kile kitabu cha Yohana sura ile ya 15. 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 Yohana sura ile ya 15 na mstari wake ule wa 15. Yohana sura ya 15 na mstari wake wa 15. Kama umefika nisaidie kusema amen. Maandiko yanasema siwaiti tena watumwa. Hebu watu wote tuseme siwaiti tena watumwa. Sema mimi sio mtumwa tena. Ongeza sauti yako, sema mimi sio mtumwa tena. Maandiko yanasema siwaiti watumwa tena, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nawaita rafiki. Lakini ninyi nawaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Narudia tena, maandiko yanasema siwaiti watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Jana niliwaambia kwamba msalaba ulibadilisha mahusiano yetu. Kuna namna ambavyo tulikuwa Mungu akitutazama kabla ya msalaba, alikuwa anatutazama kama watu wa Mungu. Na ukisoma maandiko yanazungumza wazi kabisa kwamba Mungu akamwambia Musa, Musa akawaambie wana wa Israeli, mimi nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu alikuwa anahusiana na watu wake kama yeye Mungu na wao ni watu. Sasa nikasema jana, mahusiano mara zote yanatengeneza vitu kadha wa kadha. Mahusiano yanatengeneza vipaumbele. Nilisema jana, mahusiano yanatengeneza nafasi. Nilisema jana, mahusiano yanakupa nguvu, yanakupa uweza. Nikasema baba, amini, mtoto akimjua baba yake kuna uhuru anakuwa nao. Kuna kipindi watoto hata chumbani kwa baba zao wasipofundishwa namna ya kupiga hodi uwaga wanaingia. Kwa nini wanakuwa wako free? Kwa sababu ni kwa baba yao, kwa sababu ni kwa baba yao. Kwa hiyo kuna namna wanakuwa wako huru. Kwa hiyo nikasemaje? Yesu kabla, amini, kipindi cha Musa Agano la Kale na kipindi cha Yesu cha Agano Jipya, kuna namna ambavyo tulikuwa tunahusiana na Mungu. Kuna Mungu namna alivyokuwa anawatazama wakina Musa na kuna Mungu namna alivyokuwa anatutazama sisi wa leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna namna Mungu alipokuwa akitazama kizazi cha kina Musa, kuna namna Mungu alikuwa anaona ni watu wake. Yaani kuna mahusiano kwamba hawa ni watu wangu. Lakini mara baada ya msalaba hapa katikati, mara baada ya msalaba kupita katikati, mara baada ya Yesu kwenda msalabani, tukatoka kwenye nafasi ya kuwa watu wa Mungu, alafu tukahamishwa tukaletwa kwenye nafasi ya kuwa watoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi sio tena watu baki, sio tena watu wa kawaida, lakini sisi tumekuwa watu wa Mungu, kwa sababu maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Hao ndio wale waliaminio jina lake, ambao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya damu na nyama, lakini wamezaliwa kwa jinsi ya roho. Kwa jinsi ya roho namna gani? Kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo nilichokuwa natamani cha kwanza ujue, ukisimama mbele za Mungu kwenye maombi, ukipeleka maombi ya kwako mbele za Mungu, usiende tu kwa Mungu kama mtu wa Mungu, lakini unatakiwa uende mbele za Mungu kama mtoto wa Mungu, kwa sababu kuna haki ambazo mtoto wa Mungu anazo, lakini mtu wa Mungu hana. Haleluya, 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 haleluya. Sijajua kama naongea na watoto wa Mungu. Nisikilize mtumishi wa Mungu, kuna haki ambazo mtu wa Mungu hana, lakini kuna haki ambazo mtoto wa Mungu anazo. Ngoja nikupe mfano wa kawaida. Ukienda nyumbani, mtu akija ambaye si mwanafamilia, si mtoto wa familia, kuna maeneo hawezi kuingia, kuna maeneo hawezi kukanyaga, kuna milango hawezi kuifungua, kuna vyombo hawezi kuvigusa, lakini mtoto wa nyumba hiyo ana access, ana uwezo wa kuingia mahali popote kwa sababu ni kwao. Haleluya, haleluya. Ngoja nitumie mfano sio mzuri sana, ni mfano wa kitoto ila mtanielewa. Ukienda zamani, sijajua siku hizi, lakini zamani ulikuwa ukienda kuangalia TV kwa mtu, television, ukienda kuangalia television kwa mtu, anayeshika remote ni mtoto wa nyumba hiyo. Mtoto wa nje ya nyumba hiyo huwezi kushika remote. Unajua tulikuwaga tunaonaga tu kama wanalinga, kama tu wanalinga na TV za kwao. Lakini ilikuwa ni ishara inayoonyesha ya kwamba mimi na mwenye TV tuna uhusiano mkubwa sana kiasi kwamba ninayo mamlaka ya kukaa na TV. Tulikuwa tunaangalia channel ambazo mtoto wa baba mwenye nyumba anazitaka. Tulikuwa tunakaa kimya, wakati mwingine hatutakiwi kukaa kimya. Ilikuwa inafika kipindi inabidi umsifie mtoto wa baba mwenye nyumba kwa sababu tu aweke channel fulani. Sasa angalia, tulikuwa na uzio. Kuna namna ambavyo tulikuwa tuna uhuru sana. Uhuru ulikuwa hatuupati ni kwa sababu tu mahusiano yetu sisi na mwenye TV. Aliyeshika remote anajua TV ni ya baba yangu, baba ndo amenunua hii TV, baba ndo anamiliki hii TV. Kwa hiyo kuna ujasiri anakuwa nao, kuna vitu anaweza akafanya kwa sababu ana uhusiano na yule mtu ambaye ana TV. Mimi mfinanga wa watu ambaye baba yangu ana TV, nimeenda kuangalia TV kwa watu, uwe na uhakika lazima nitakuwa mnyonge, nitakuwa mpole, kwa sababu sina mahusiano ya moja kwa moja na yule mmiliki wa TV. Mnielewe watumishi wa Mungu, unapofanyika kuwa mtoto wa Mungu, Mungu anapofanyika kuwa baba yako, Mungu anapofanyika kuwa baba yako, kuna namna ambavyo unaweza ukaenda mbele Za Mungu, wakati mtu wa kawaida hawezi kwenda kwa namna hiyo. Sijajua kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Sijajua kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Ukinielewa utavuka pakubwa sana, kwa sababu kuna namna ambavyo ukienda kama mtoto wa Mungu, kuna namna mbingu zinakuitikia. Mtu wa Mungu hawezi kuitikiwa katika namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nachojaribu kuwaambia watu wa Tabata, kuna nafasi msalaba umetoweka. Kuna mahali msalaba umekuweka mama na baba. Yaani, natamani nipate tu mtu huyo, natamani nipate tu mtu mmoja tu anielewe, akakiwashe nyumbani kwake. Kuna mahali umeshindwa kuvuka kwa sababu hujajua nafasi yako mbele za Mungu. Kuna mahali umeshindwa, kuna maombi yamekuwa yamewekwa. Nilizungumza jana nikasema, sijui kama mnilielewa watumishi wa Bwana. Nilizungumza jana nikasema, daktari akiwa anahudumia Muhimbili, daktari bingwa magonjwa ya watoto, alafu nje kukawa kuna foleni ya watu 50 60 wamekaa kwenye hiyo foleni wanasubiria kuingia ndani kuhudumiwa. Alafu ghafla bin vu, daktari kipindi anawahudumia watu ndani akasikia sauti ya mtoto wake inalia nje. Na kwambia hata foleni iwe kubwa kiasi gani, ataacha foleni yote, atadili kwanza na mtoto wake. Kinachofanya aweze kudili kwanza na mtoto wake ni nini? Ni uhusiano, ni vile anavyohusiana na mtoto wake. Kwa hiyo unielewe, tukiwa huku chini duniani kuna namna mtu wa Mungu anaweza kuongea mbele za Mungu, lakini sauti ya kwake inavyosikia ni tofauti na wewe uliye mtoto wa Mungu, kwa sababu ningepata, kwa sababu sauti zenu zinaenda katika namna mbili tofauti. Kama unabisha, nenda kwa mjomba wako, alafu simameni kwenye mlango, alafu wewe uite ambaye aliyekuwepo ndani ni mjomba wako, alafu na mtoto wa mjomba wako aite, uone nani wa kwanza atakuwa kuitikiwa. Nachojaribu kukufundisha ni nini? Ukishajijua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, kuna level kwenye ulimwengu wa kiroho utaingia. Kuna milango hata hodi hutapiga. Kuna milango hata hodi hivi mnaonaga ule uhuru wa watoto wanaokuaga nao watumishi wa Bwana? Mnaonaga ule uhuru wa watoto ambao wanakuwa nao? Mtoto kuna namna, yani hajalishi ndani baba anavaa, baba anafanya nini, ni moja kwa moja ataingia mpaka ndani. Ni mpaka afundishwe tamaduni na desturi. Alo, ukiingia wewe unapiga hodi, ukiingia wewe unafanya nini? Lakini ninachozungumza ni nini? Ni mara baada ya kujua huyu ni baba yangu. Na ndio maana Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake akamwambia, mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni. Alikuwa anatamani tujue kwamba tukiachana na mababa wa huku duniani, tunaye baba anakaa juu mbinguni. Tunaye baba ambaye anasikia kuomba kwetu. Tunaye baba ambaye tukilia anatufuta machozi. Tunaye baba ambaye tukisema baba tunataka 1 2 3 anasikia. Na ukigundua kwamba Mungu anaweza akawa baba yako, kuna namna ukiingia kwenye maombi unaenda kama baba. Kuna lafudhi Bwana ya kuongea na baba yako. Kuna namna ya kuongea na Mungu kama jemedari, na kuna namna ya kuongea na Mungu kama baba. Kuna maombi ambayo unaweza ukaenda mbele za Mungu kama baba, ukamwambia baba, sijaja kwako kama jemedari, sijaja kwako kama mfalme, sijaja kwako kama kuhani, nimekuja kwako kama baba, na mimi nilisimama hapa mbele yako ni mtoto, nimekuja mbele yako, ninahitaji 1 2 3 4 5. Ninakwambia mbingu hazitakaa kimya. Kwa sababu gani? Kuna nafasi umeenda nayo. Sasa ndio maana anasema nguvu ya kujua, kwa sababu kuna watu wanaenda kwa Mungu kama Mungu mchoma watu. Kuna watu wanaenda kwa Mungu kama Mungu anayewagarikisha watu na magarika. Kwa hiyo kuna namna humuoni Mungu kwenye uzuri wake. Sijui kwa nini nashindilia yale mafundisho ya jana. Sasa tuingie kwenye hiki nilichokisoma. Kwenye hiki nilichokisoma. Maandiko yanasema siwaiti tena ninyi watumwa. Kantabayanda rabosa. Siwaiti tena ninyi watumwa. Kama maandiko yanasema siwaiti tena ninyi watumwa, manake mara ya kwanza tulikuwa watumwa. Narudia tena. Maandiko yanasema siwaiti tena ninyi watumwa. Manake kuna nafasi ya kimahusiano baina yetu na Mungu. Mungu alikuwa ni Mungu na sisi tulikuwa tu watumwa. Kwa hiyo Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia siwaiti tena ninyi watumwa. Na anatoa sababu.
Anasema kwa sababu mtumwa hajui alifanyalo bwana wake. Sasa angalia, kuna mahusiano ambayo yalikuwa katikati, ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa wakimtazama Yesu, wanamuona Yesu kama Bwana, na Yesu alikuwa akiwatazama wanafunzi wake 12 anawaona kama watumwa. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuchange. Yesu anajaribu kubadilisha kitu katika ulimwengu wa kiroho. Kuna maarifa mengine mapya anawaambia, swala la kuwaita ninyi tena watumwa nimeachana nalo. Kwa sababu mtumwa hajuagi nini bwana wake anafanya. Mtumwa ni mtu anayetii order. Ni mtu ambaye anaambiwa nenda mahali fulani kafanye kitu fulani. Nenda mahali fulani kabebe mzigo fulani. Hajui mzigo ni nini. Kuna nini ndani ya huo mzigo. Huyo ndo tunamuita mtumwa. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuwaambia tumekaa kwenye mahusiano ya kibwana na mtumwa kwa kipindi kirefu. Lakini mpaka hapa tulipofika, na kama ni msomaji mzuri wa Biblia, sura ya 15, sura ya 16, sura ya 17 ya kitabu cha Yohana ndo sura ambazo zilikuwa zinaelekea kwenye mateso ya Yesu. Katika tafsiri nyingine ndo sura ambazo Yesu alikuwa anamaliza kazi yake. Maana yake alikuwa ameshakaa nao wanafunzi wake kwa muda mrefu sana. Alikuwa ameshawafundisha. Hapa kwenye kitabu cha Yohana ameshatenda miujiza yote saba. Tunaita 7 miracles, miujiza saba ya kwenye kitabu cha Yohana. Ameshabadilisha maji amekuwa divai, yule kipofu ameona, kiwete ametembea, na miujiza mingine mingi ameshaifanya. Kwa hiyo ameshakaa na wanafunzi wake kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo katika tafsiri nyingine, kila alichokuweko nacho tayari alikuwa ameshawapa. Na utaniuliza mtumishi, umeipata wapi? Ukisoma Yohana 17 anasema, Baba, wale wote ulionipa nimewatunza, isipokuwa yule mmoja amepotea, ili andiko lipate kutimia. Katika tafsiri nyingine alikuwa anatoa ripoti ya kwamba wale watu wote ulionipa nimewatunza, na sikuishia tu kuwatunza, na kila ulichoniambia na wao nimewaambia pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika tafsiri nyingine alikuwa amewapa material yote, alikuwa amewapa 442 zote, alikuwa amewapa kila anachokijua kwao. Kuna kipindi Filipo akamwambia, alo, tumekusikia unamzungumzia sana Baba, unasema Baba Baba. Akamwambia tuonyeshe Baba na sisi tumjue Baba. Yesu akamwambia, hey Filipo, umekaa na mimi siku zote hujamuona Baba? Yesu akasema, anayeniona mimi amemuona nani? Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anajaribu kuwaambia kwamba taarifa zote nilizokuwepo nazo, kila taarifa ambayo iko ndani ya moyo wa kwangu tayari nimekwisha kuwapa. Kwa hiyo kwa sababu taarifa zote amekwisha kuwapa, anasema sioni sababu ya ninyi kuendelea kuwa watumwa. Naona sababu ya nyinyi tubadilishe level ya kimahusiano. Mimi siwaiti tena ninyi watumwa, bali nawaita nyie rafiki zangu. My God, my Lord. Ah, bado hujanipata, bado hujanipata, hujanipata mtumishi, bado hujanipata. Angalia, anabadilisha passcode, anabadilisha mahusiano. Anasema siwaiti tena ninyi watumwa, lakini nawaita ninyi rafiki zangu, kwa sababu kila Baba alichoniambia tayari nimekwisha kuwaambia. Kila Baba alichonipa tayari nimekwisha kuwapa. Kwa hiyo nyinyi sio tena watumwa, nyinyi ni marafiki wa kwangu, nyinyi ni watu wangu. Kila kitu ambacho nilikuwepo nacho nimekwisha kuwapa. Wakina Petro, wakina Yohana, wakina Filipo wakaangalia kushoto na kulia, wakasema wow, tumetoka kwenye nafasi ya kuwa watumwa, tumekuwa kuwa nafasi ya rafiki wa Yesu Kristo. Na mimi jioni ya leo nimekuja kukwambia mama na baba na binti na kijana ambaye uko mahali hapa, haijalishi watu wanakuita jina gani, haijalishi watu wanakusemaje, haijalishi una pesa au hauna pesa, haijalishi unazo au hauna, haijalishi umejenga au hujajenga, haijalishi unaendesha au hujaendesha, lakini wewe ni rafiki wa Mungu. My God, lakini wewe you are a friend of God. Mungu ni rafiki yako. Ningepata marafiki wa Bwana Yesu mahali hapa, ningepata watu ambao ni marafiki wa Bwana Yesu mahali hapa. Haleluya, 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 haleluya. Nilivyojua hii siri nikagundua kwa nini yule mwimbaji aliimba akasema Yesu kwetu ni rafiki. Ganda Bagosa akaimba Yesu kwetu ni rafiki. Alafu sikiliza, tuna marafiki wanakaa Sinza, tuna marafiki wanakaa Manzese, tuna marafiki wanakaa Buza, tuna marafiki wanakaa Temeke, lakini akasema Yesu kwetu ni rafiki akae juu. My God, my Lord. Akasema Yesu kwetu ni rafiki akae juu mbinguni. How is beautiful.
Ni uzuri kiasi gani kuwa na rafiki anayekaa juu mbinguni. Sijajua kama mnanielewa watumishi wa Bwana. Hivi ushawahi kuwazaga unatembea mwendo gani ukijua una rafiki anayekaa juu mbinguni? Ah, mjanielewa watu wa Tabata. Yaani leo nimekuwa mwinjilisti. Hivi ulishawahi kuwazaga, ushawahi kuelewaga ni utamu kiasi gani kujua kwamba unaye rafiki anayekaa juu mbinguni? Kuna watu ndugu zao wanakuwa tu makatibu kata wa wilaya, wanatutesa mtaani, katibu kata wa wilaya. How is beautiful. Ni uzuri kiasi gani kupata rafiki anayekaa juu mbinguni. Ni uzuri kiasi gani kujua kwamba kuna rafiki ukikohoa duniani anasikia kule mbinguni. Ni uzuri kiasi gani ukijua kwamba unaye rafiki ambaye ukiumwa hata kama haonekani lakini yuko pamoja na wewe. Ni uzuri kiasi gani ukijua hata kama watu wanaweza wakakuacha, ndugu wanaweza wakakuacha, jamaa wanaweza wakakuacha, marafiki wanaweza wakakuacha, lakini yuko rafiki mmoja, my God, my Lord, yuko rafiki mmoja, jina lake anaitwa Yesu. Haleluya! Nakwambiaje? Hawa marafiki wengine saa 3 washalala, mtumishi wa Bwana. Wameenda sana saa 6, saa 7. Tunaye rafiki asiyelala wala asiyesinzia. Jina lake anaitwa Yesu. Huyo ni rafiki yako. Kuna wale marafiki, oh, ukinywa mimi nakuona kwenye glasi, sijui ni nani nani, waongo. Saa 3 wameshasinzia. Silali kwa ajili yako, saa 12 tayari anakuona. Lakini kuna rafiki ambaye halali wala hasinzii kwa ajili ya kwako. Nilivyokuwa nasoma hii, Roho Mtakatifu akanipeleka kwenye urafiki wa Mungu na Enoko. Kwenye Biblia kuna watu wawili ambao hawakuona mauti, ni Enoko na Elia. Maandiko yanasema naye, yani Biblia iko very short, anasema na Enoko alikuwa rafiki wa Mungu naye hakuona mauti. Miongoni mwa vitabu vya kitheolojia vinatuhadithia, vinasema urafiki wa Mungu na Enoko, walikuwa na urafiki wa kusindikizana. Enoko akimtembelea Mungu nyumbani, wanatusimulia, wanajaribu kutueleza, sio real, sio yenyewe, lakini wanajaribu kutueleza urafiki wa Mungu na Enoko namna ulivyokuwepo. Sio halisia, lakini wanajaribu kueleza namna ambavyo ulikuwepo. Wanasema Mungu alikuwa anasindikizana kwamba leo wako nyumbani kwa Enoko. Kwa hiyo wanaongea, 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 wanaongea. Ikifika kipindi Mungu anaambia sasa Enoko, mimi nataka niondoke. I want to go. I want to go back to my house. Enoko anamwambia hamna shida, ngoja nikusindikize. Wanasindikizana, wanasindikizana. Kwenye kusindikizana wanajikuta wamefika nyumbani kwa Enoko. Wakifika nyumbani kwa Enoko, anambia ona sasa nimefika nyumbani kwako Enoko. Ah jamani, sisi tuna urafiki mzuri jamani. Sasa vipi? Si ubaki tu wewe nyumbani kwako mimi. Enoko anamwambia no no no, na mimi nataka nikusindikize. Twende nikusindikize. Twende nikusindikize. Wakisindikizana wanafika tena, angalia sasa tumefika tena nyumbani kwako. Kuna urafiki fulani walikuwepo nao. Na mimi nataka nikwambie mama, kwenye shida, kwenye adha na kwenye mateso ambayo unapitia, kwenye hali ngumu ambayo unapitia, ninajua kabisa kama wanadamu tuko tunapita kwenye mambo mengi sana, tunapita kwenye vitu vingi sana. Jana hapa nikawa naomba na nilikuwa sijui naomba kwa ajili ya nani, lakini Mungu akawa ananiambia kuna watu, kuna maswali wanajiuliza na hawana majibu yake. Kuna watu wanajaribu kumuuliza Mungu maswali na kama Mungu amenyamaza vile, ni kama Mungu vile hayupo, ni kama Mungu kapotea, ni kama Mungu haonekani tena. Kuna wadada wanajaribu kumuuliza Mungu maswali, Mungu ni kama amenyamaza kimya. Kuna vitu unaviangalia, biashara, kazi, huduma, unajaribu kuangalia kushoto na kulia, unatafuta huku na kule, hakuna. Sikiliza nikwambie, na ukakutana na maandiko ambayo yanakwambia mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Mungu humponya nayo yote. Katika mambo hayo yote, katika ugumu wa maisha, katika kulia na kucheka, katika kusononeka, katika kuachwa, katika kuumizwa moyo, lakini jioni ya leo ninakuletea ujumbe wa mafanikio, ninakuletea ujumbe wa faraja kwenye maisha ya kwako. Kipindi marafiki wote wanaweza wakakuacha, kipindi ndugu wote wanaweza wakakuacha, kipindi hata mimi mhubiri naweza nikakuhubiria na nikakuombea nikarudi nyumbani kwangu, lakini gundua unaye rafiki, unaye rafiki wa kweli, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Mungu kwako ni rafiki. Ningepata watu wachache hapa, ningepata watakatifu wa Bwana wachache hapa ambao wananielewa. Nimekuja kukwambia tunaye rafiki. Huyu rafiki akae Bunju, Huyu rafiki akai Boko, huyu rafiki akai Tegeta, huyu rafiki akai Mbezi Beach, huyu rafiki akai Njombe, huyu rafiki akai Iringa, huyu rafiki akai Old Moshi, huyu rafiki akai Kibosho, huyu rafiki akai popote. Rafiki huyu anakaa juu mbinguni. Na nipate hapa ambao wanasema tunaye rafiki, tunaye rafiki, tunaye rafiki. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku moja nikawa nawapa hadithi. Nilikuwa sio hadithi, ni historia ya maisha yangu. Nimefika mwaka wa tatu na ninakaribia kumaliza masomo mwaka wa tatu. Mimi nimesoma hapo Mlimani. Nakaribia kumaliza masomo ya mwaka wa tatu. Nikawa na mdada ambaye tulikuwa tunapeana maneno kwamba alo, nitakuoa bwana, tutakuwa tuko pamoja kwenye maisha haya. Naye anasema mtumishi wa Mungu nakusubiria. Yaani nakusubiria kabisa mtumishi. Yaani I can't wait, I can't wait to see you in suit and me in shela. Yaani nashindwa kusubiria kukuona ukiwa uko kwenye shela na mimi nikiwa niko kwenye suit jamani. Siku tunaenda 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 ikakaribia karibia na mitihani. Rafiki huyu ambaye alikuwa anashindwa kunisubiria akiniona niko kwenye suti, tunaanza mtihani wa kwanza wa kumaliza mwaka wa tatu, wa kumaliza chuo. Huyu rafiki ananiambia mimi na wewe sasa. Vijana wamejibu kwa nguvu sana kwa sababu wanapitia hayo mapito. Mimi na wewe sasa basi. Unajua ni kama unaona maluelue, unajua eh? Yaani ni kama hii feni itoke hapa inaanza kuzunguka hapa kwa juu hivi. Uelewi kwamba hivi nilikuwa naenda huku ama nilikuwa naenda huku au hiki ndo kituo changu nimefika. Kuna namna ambavyo huelewi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, oh janta kayanta. Mtumishi wa Mungu Mfinanga anajiandaa kwa ajili ya mtihani, afu nakutana na hiyo message. Nikasema Mungu nitie nguvu. Mungu niwezeshe Mungu. Hii mitihani mimi nisizungushe Mungu wewe. Mungu niwezeshe Mungu. Nakumbuka kipindi kile ndo niligunduaga rafiki wa kweli ni Yesu. Alafu ona sasa mtoto wa kipale wa watu ikabidi nivumilie hivyo hivyo. Sasa unajua nyimbo za kuimba kwenye kipindi hiko. Nimebaki peke yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipindi hiko hujui hata Yesu yuko wapi, kwa sababu utaimba nyimbo kama hizi. Bwana Yesu uko wapi, mpenzi wangu rafiki. Kwa hiyo kuna namna, kuna nyimbo zote nilikuwa naimba kutafuta comfort, kutafuta angalau moyo wangu utulie, kutafuta angalau nafsi yangu itulie. Lakini namshukuru Mungu akanisaidia nikatulia vizuri na nini. Kweli nikaachwa. Hebu mgeuke jirani yako mwambie mtumishi aliachwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nikamaliza chuo, nimemaliza chuo, nimeondoka, nikaendelea na maisha mengine, nikaendelea na maisha mengine. Yesu akawa rafiki, akanishika mkono, akanishika mkono. Maisha yalikuwa magumu 2015, 2016, 2017, lakini nikakomaa na rafiki anaitwa Yesu. Nikasema Baba, nitakuhubiri, nitafanya kazi zangu kwa bidii. Aliyeniacha kama ameamua kuondoka, najua mlishawahi kuiona hii clip, niliwahi kuhubiri mahali, nikasema mtu akiamua kuondoka muache aende, usimlazimishe mtu abaki kwenye maisha yako, kwa sababu kama alikuja na ameamua kuondoka sio wa kwako. Maana maandiko yanasema kama walikuwa wa kwetu wangebaki kwetu. Ile ya kwamba wameamua kuondoka, wewe waache waende, waache waende. Tatizo lako unawabegibegi, unawaambia subiri, mimi nakupenda. Akisema nimechoka, sisikie amani, mwambie na mimi sisikie amani. You better go, nenda na maisha yako. Kwa hiyo nikasema sikai kumbembeleza mtu, nikaendelea na maisha yangu mtumishi, nikaendelea kumhubiri Yesu Kristo wa Nazareti, nikaendelea kumhubiri Yesu, na maisha yalikuwa magumu kweli kweli, ila ninampenda Yesu kwa sababu ni rafiki wa dhati ya kuniacha. Mtumishi, ilifika kipindi nimemaliza chuo, ni bachelor holder, nina degree mfukoni, lakini hata 200 ya kutoka hapa kwenda mahali fulani sina. Maisha yalikuwa magumu kweli kweli. Ushawahi kuhubiri wewe kiatu mpaka kikageukia upande wa pili, vinaitwa viatu usinipite Mwokozi. Ukisimama ni kama una matege, yani unakaa hivi kama una matege. Hali ilikuwa mbaya kweli kweli, na yule binti akawa anasikia kwamba jamaa amepigika, kwa hiyo akawa anaongea mtaani, Oh, yani kama Mungu vile alinionyesha. Yani Mungu alisema na mimi wazi wazi kabisa. Umeona maisha yake yalivyokuwa magumu. Yani yule nakwambia yule ndo atazidi kuchoka, atazidi kuchoka, atazidi kuchoka. Nikasema hamna shida. Duniani ni mbinguni ni praise and worship. Malipo ni hapa hapa duniani. Tunachoenda kwenda kuimba mbinguni ni praise. Kinachotupeleka mbinguni ni kusifu na kuabudu. Ila malipo ni hapa hapa duniani. Nikasema Yesu unayetoa malipo, natamani malipo niyaone mchana. Natamani malipo yatoke mchana kweupe. Nikaendelea kugonga gospel ya Yesu kwa uaminifu. 2015, 2016 hali ilikuwa mbaya mtumishi. 2017 hali nimechoka kweli kweli. 2018, sikiliza nikwambie, maandiko yanasema kwa kitambo kidogo nitakuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakurejea, lakini kwa rehema nyingi nitakurejea. 2018 Bwana akanirejea. 2018 Jehova akanirejea. Nilikuwa sipati mialiko ya kwenda kuhubiri, mialiko ikaja. Nilikuwa natafuta kazi moja kwa muda mrefu sana, Mungu akafungua milango, kale kakazi kakaja. Sasa utaelewa, nikaanza kubadilisha na kadeti, nikaanza kubadilisha na mashati, nikaanza na kunyoa. Kipindi hiko nilikuwa na afro, acha sasa hivi kuna uwalaza huu. Kipindi hiko nilikuwa na afro, nikaanza kwenda na saluni, wakati nilikuwa nanyolea viwembe. Nakwambia ilivyofika 2019 mpale wa watu nikarudi kwenye standard, nikarudi kwenye mnyooko, nikarudi kwenye mnyoosho. 2019 ikapita, tukaja 2020. 2020 ilivyofika, kuna tukio moja kubwa sana lilifanyika kanisa moja linaitwa CCC Upanga. Wakasema kuna kakijana fulani tumekaona kanahubiri, tunatamani kaje. Kale ndo kalinitoa mtumishi wa Bwana. Nikafika pale CCC Upanga imejaa, imejaa mpaka kwenye ngazi. Alafu ni mtoto mmoja wa Kipale kutoka Ugweno ndani ndani mwaniko na ubiri injili ya Yesu Kristo. Napiga injili ya Yesu Kristo. Kumbe kipindi napiga ile injili kwenye lile kanisa, kale kabinti kalikuwepo mule ndani kanashuhudia. Kumbe kale kabinti kalikuwepo mule ndani kanashuhudia. Nikagonga injili kweli kweli, nikamhubiri Yesu kwa sababu alinitoa mbali na amenifikisha pale. Asubuhi naamka, nimetoka mwenyewe na hangover ya mkesha saa 5 saa 6 naamka, nakutana na kimeseji. Hello, praise the Lord. You have something big inside of you. Namba ngeni. You have something big inside of you. Mimi nikiacha mtu siachi tu mpaka namba yake nafuta. Wewe unabakisha na namba. You have something big inside of you. Nikasema, what big? Nini kikubwa hiko ulichokiona ndani yangu? Kwanza sielewi unaongea na nani? Mimi fulani. Nikasema, hey. Nikasema, hey, habari ya kwako za siku nyingi. Hey, jamani jana nimekuona. Jamani umebadilika. Mungu anakutumia katika viwango vikubwa. Nikamwambia Mungu ananitumia katika viwango vikubwa na ninakaribia kuoa. Watu wote wanaweza kukuacha, ila Yesu hawezi kukuacha. Nasemaje? Watu wote wanaweza kukuacha. Kale kabinti kalijua kameni, kalijua kwamba ningepotea. Wakaandika huko kwenye mitandao ya kijamii, ukimkataa mwanaume mwenye vision na ukaenda kukubaliwa na mwanaume mwenye television, utamuona ule mwanaume mwenye vision kwenye television ya huyu mwanaume uliolewa naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa sisemi maneno haya kuwakera watu, ila stori hiyo yote nimekupa nikikuthibitishia kwamba Yesu ni rafiki wa kweli. Kwa sababu na yeye siku hizi amekuwa ni miongoni mwa washirika wanaoniambia, "Alo, nimekuona Upendo TV unahubiri, nimekusikia Upendo Radio, nimekuona Clouds, nimekuona We Gospel, nimekuona wapi, nimekuona jamani, you do something wow." Naambia wow, nimevaa pete tayari. Na mimi nataka ni encourage mtu hapa, nataka nizungumze na mtu kwa dakika hizi chache zilizobaki. Sielewi unapita kwenye mazingira gani, sielewi unapita kwenye hali gani, lakini one thing I know for sure, tunaye rafiki anaketi juu mbinguni. Na nikwambie, wakati mwingine mahala rafiki yako anakaa inakupa uthamani wa rafiki yako namna alivyo. Unielewe. Nasemaje? Eneo ambalo rafiki yako anakaa ndo linalokupa uthamani wa rafiki yako namna alivyo.
Huyu rafiki tunaye anakaa juu mbinguni, kule mbinguni. Msalaba ulibadilisha kutoka kuwa watu wa Mungu mpaka kuwa rafiki wa Mungu. Wewe sio mtumwa tena, wewe ni rafiki wa Mungu. Ukipita hata kama watu hawakuelewi, gonga kifua, sema mimi ni rafiki wa Mungu. I am a friend of God. Hata kama nafsi yako inakukatalia, zungumza na nafsi yako, mimi ni rafiki wa Mungu. Na kesho tumesema tutakuwa na maombi maalum. Haiwezekani Mungu awe baba yetu, haiwezekani Mungu awe rafiki yetu, alafu mambo yetu yasiende. Kuna watu hawajanielewa. Nasemaje? Haiwezekani Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia ni baba yetu. Haiwezekani Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia ni rafiki yetu, alafu vitu vyetu visiende. Kesho tutakuja kuomba maombi ya kusimama mbele za Mungu kama watoto na rafiki wa Mungu. Nilisema Alhamisi tutaipanga maalum kabisa kwa ajili ya maombi. Usikose kesho. Tutakuja kumwambia Mungu, sisi ni marafiki zako, sisi ni watoto wako, kuna vitu tunavihitaji. Watumishi wa Mungu, tangia nilivyogundua hii siri, hata watu wakija kwenye maisha wakiondoka hainisumbui, kwa sababu najua watu wote wataondoka, ila kuna mmoja atabaki kwa ajili yangu. Najua watu wote wanaweza wakakutenga wakakusema, lakini atabaki mmoja kwa ajili ya kwako. Rahabu alikuwa haonekani hafai, kahaba, lakini leo hii tukiutaja ukoo wa Yesu, Rahabu na yeye tunamtaja. Rahabu yule kahaba yuko kwenye ukoo wa Yesu. Mara zote vitu vingi vinavyokataliwa ndio vitu vyenye thamani. Kwa hiyo hata ulimwengu ukikukataa, jua mbingu kuna baba yako yuko mbinguni, kuna rafiki yako yuko mbinguni, bado anakukubali. Simama kwa miguu yako tuombe.